Mambo vipi mpenzi mtazamaji, ni kwamba Instagram imeweza kuchafuka siku ya leo, ni lisali moja limepita. Hii ni update ya moto kabisa. Kama unafuatilia habari za wasanii ni kwamba Diamond muda huu ameweza kumposti mtoto wa Hamisa Mobeto, anaenda kwa jina la Prince D au Dylan, au sio? Sasa huyu ni mtoto ambaye ameweza kuzaa pamoja na mwanadada anaenda kwa jina la Hamisa Mobeto, na ameweza kuweka picha hiyo katika ukurasa wake wa Instagram. Mwanae huyo wa kiume akiwa yuko mbele ya kabati la tuzo za baba yake Diamond Platnumz, ambapo tunaona kuna tuzo nyingi sana ambazo Diamond aliweza kuzishinda miaka mingi iliyopita. Ni kwamba ameweza kumposti mwanae huyo, na tunaona kabisa kwamba mjadala huu ulikuwa mkubwa sana, wengi wakisema kwamba Diamond atoe matunzo kwa Hamisa Mobeto na pia mkubali sana Dylan na vitu kama hivyo. Lakini sasa issue imekuja kugeuka, ni kwamba sasa hivi Diamond ameamua kuwajibu wale wote ambao walikuwa wanazungumza vibaya kuhusiana na yeye kutoelewana na Hamisa Mobeto au familia yake kutoelewana na Hamisa Mobeto na kusema kwamba huyu sio mtoto wake. Lakini sasa Diamond ameamua sasa kuwaziba midomo wale watu ambao walikuwa wanasema vibaya kusema kwamba hafanani na Dylan na sio mwanae, na ndio maana tunaona hampi hata airtime katika familia yake, lakini pia tunaona alikuwa tamposti na vitu kama hivyo. Lakini sasa leo ameweza kumposti na kuweza kumuona dogo wake ameweka pose pale ya picha, alafu pia tunaona pale chini ameandika Prince D, maana yake mtoto wa mfalme, au sio? Sasa baada ya kuweka hivyo Diamond katika ukurasa wake wa Instagram, posti hii ndani ya lisaa moja imeweza kuingiza comment kama 2700 hivi, na bado inaendelea. Na pia watu walio like hii picha ni watu kama 69,215 mpaka sasa hivi. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana, ngoja nisome comment, pengine tunaweza kuwa tumepata kuhusiana na watu walichokizungumza. Mwingine akisema kwamba Juma Lokole akaweka mikono juu, yani kama amesalenda. Mwingine akisema Juma Lokole, ebu kakaangu nenda kachunguze na mama yake yupo ndani ya nyumba ama vipi? Yani na Juma Lokole katika agizo aende akaangalie kama Hamisa Mobeto yuko ndani au la, kwa sababu tunaona Zari aliweza kufika na wanaye Tanasha na mwanaye, lakini pia tunaona Hamisa Mobeto inasemekana sasa hivi atakuwa ndani ya nyumba ya Diamond. Mwingine akisema Prince Dindo ana mapozi za kijanja kama dingi yake, au sio? Mwingine anasema Bauba, mwingine anasema Monde umemharibu mtoto miguu, au sio? Anasema kijana wangu. Mwingine anasema tunataka na mama yake awepo. Huyu amesema kwamba tunataka na mama yake awepo, au sio? Mwingine anasema mama yake yeye ndo amegoma kabisa kuja Mbezi machinjioni. Haya, anazungumzia Hamisa Mobeto amegoma kufika pale machinjioni. Mwingine anasema my mom said I'm beautiful. Anyway, mwingine anasema unajua kuwakera. Huyu anasema Diamond unajua kuwakera. Mwingine anasema active from Ghana. Mwingine akasema kwamba D in the house, yani Dylan ndani ya nyumba. Mwingine akasema nasikia raha kama nimepostiwa mimi. Mwingine akasema kwamba akaweka emoji za Simba na fire, akizungumzia kwamba hii posti ni ya moto kabisa. Mwingine akasema Mnyamwezi ndani ya nyumba, yani Dylan ni Mnyamwezi ndani ya nyumba. Mwingine akasema kwamba moto, respect bro, wakina Nyange wanazidi kuongezeka. Bro maisha, au sio? Mwingine anasema future Simba. Mwingine anasema baba zamu ya Hamisa Mobeto imefika, naona mtoto yupo mjengoni anawakilisha. Unaona? Amesema D Nyange. Unaona? Mwingine akasema kwamba leo si yuko kwa baba yake. Mwingine anasema kwamba safi Mondi. Mwingine akaweka emoji za matembo hapo, au sio, Harmonize. Mwingine picha ya pamoja tunaitaka, zamu ya kudeka kwa dadi jamani, au sio? Mwingine anasema si alisema ukoo umeshajaa, mbona umempeleka? Au sio? Waliambia kwamba ukoo umejaa. Anasema miguu ya Mondi kabisa hiyo. Amkeni bwana, Hamisa kaleta mtoto huku. Na wewe naamsha wenzake kwamba Hamisa amempeleka mwanae kwa Diamond Platnumz. Kumekucha, hatutapumua huko kwa peji ya mama mtu. Maana yake peji ya mama mtu, unazungumzia peji ya Hamisa Mobeto, haitapoa hata kidogo. Mwingine akasema kwamba kuna kitu cha kujifunza hapa Simba. Amesema siku hizi umekuwa baba mwema mashallah, ila usibadilike. Unaona, anamsi Diamond asibadilike. Amesema naona katembelea kwa dadi.
Anasema nawaza kimoyomoyo kaja mwenyewe au na mama yake. Anasema Chibu D umesema kila tunda isimame karibu na mti wake. Mwingine anasema kwamba huyo mtoto ni handsome jamani. Amesema handsome D ameingia ndani ya nyumba. Anasema huyu kaenda bila mama yake na waandishi wa habari. Amesema you got the DNA test, this son does not look like you. Kwamba umepata vipimo vya DNA, huyu mtoto afane na wewe. Mwingine akasema kwamba do all kids look like their parents, stop the bad energy. Mwingine anasema kwamba haka ndo kasimba kenyewe, au sio? Kwa comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na hili. Mwingine hapa comment ya mwisho naisoma hapa. Amesema the most neglected son of the father of Father Abraham, kwamba ni mtoto wa mwisho ambaye amekataliwa na baba Abraham, au sio? Mwingine akasema kwamba nakubali. Mwingine anasema where is BET, respect Eddy Kenzo. Mwingine anasema safi sana, fanya yote, penda watoto wako, hapo tu ndio ninapokupongezaga Diamond. Kwa comedy zimekuwa nyingi, naomba niishie hapa kuhusiana na update hii. Tukutane katika update nyingine. Hakikisha una subscribe, una share, like na kucomment. Ilikuwa kwanza kupata update zetu ni kwamba Hamisa Mobeto naye pia kaingia ndani ya nyumba. Je, nani katisha kati ya hawa wazazi wa Diamond ambaye amefika sasa hivi? Naona Hamisa Mobeto kampeleka mwanae Prince Dylan.